Ozele, karibu katika uwanja wa burudani wa T News kujuzana zile story ambazo zimekuwa trending ama vipi. Na leo na moja kati ya story ambayo nataka nikusogezee katika uwanja wa burudani wa T News ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiposti mwanadada Shilole Shishi katika account yake ya Instagram. Bana, tukiongelea swala la ndoa bana, ni swala kubwa sana na swala ambalo limekaa kinamna fulani vya kipekee kwa sababu unajua ndoa ndo, wenyewe wengine wanasema ndoano, wengine wanasema ndoa ni kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika ndoa in short. Yani nisiende mbali sana, lakini kile ambacho amekiposti mwanadada Shilole ni moja kati ya kitu ambacho kimeumiza watu wengi, kimewagusa watu wengi sana. Mwanadada Shilole ameweza kuposti Instagram, katika Instagram page yake picha fulani ambazo zinamuonesha ameumia katika upande wa jicho, zingine ameumia, yani ni picha tofauti tofauti ambazo zinamuonesha ameumia na kitu fulani ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa yake, lakini alikuwa ameweza kukihide watu wengine wasijue kwa sababu ni ndoa, lakini leo ameweza kukifichua kwa sababu unajua kuna kipindi watu wanapitia, unaweza kuvumilia kitu lakini kinafika stage unaona bora nikiweke wazi, nisije nikafa ama akikaja kutokea kitu chochote tofauti. Sasa mwanadada Shilole ameweza kuposti picha ambazo zimemuonesha akiwa ameumia, yani kama amepigwa, kwa sababu ameweza kuvilia damu na kuweka story ndefu, maelezo marefu sana katika Instagram page yake kwamba kuna kitu fulani ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa yake, lakini watu wengi sana walikuwa hawakijui. Sasa nataka nikunukulie maneno ambayo ameandika mwanadada Shilole katika Instagram page uweze kuishi nayo ama vipi? Nanukuu: naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku kweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Naomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchoma moto, niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeamua nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki maarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena hata baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua anaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali, na bado manyanyaso mengine yanayokosesha hii ninayoita ndoa uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanayoangalia kama baba na mama. Leo nimekubali kufa na kuacha wanangu barabarani, sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utulivu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu ya kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yananishindwa kuzungumzika, hapana. Tena namheshimu sana, lakini solution aliiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo ni matukio ya siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mtandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa, jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe. Ila mama aliamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake wakati inahangaikia mambo yangu ya ndoa. Posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Lakini kuna watu wengi wameonyeshwa kugusa katika hiyo posti, wametoa comment tofauti tofauti. Moja kati ya watu ambao wameweza kucomment ni mwanadada Wolper.
Lakini mastaa wengi sana na watu wengi sana waliweza kucomment, wapo wengi wameonyesha kugusa, akiwemo mwanadada Wolper ameweka emoji fulani za kulia. Riyama Ali ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu wangu naomba iwe story ma isiwe kweli, at official Shilole, afa akaweka emoji fulani za kulia. Kajala, da mdogo wangu, afa akaweka emoji fulani za kulia. Nay True Boy, da pole sana dada yangu. Rose Ndauka, pole sana mama, Mungu akutie nguvu akusimamie, nauma sana. Afa katika at Shilole. Batuli, jamani jamani, pole Shishi na hongera kwa ujasiri ulioupata leo, nimeumia jamani, Mungu. At official Shilole, hashtag Sainoto violence. Ni Mina Ali, Shishi, Allah akusimamie, akupitishe salama kwenye haya dada yangu, nakupenda sana, thank you for speaking out. Skyna, Mungu baba, kaeka hashtag za mikono, pole sana ndugu yangu, akaeka hashtag za, akaeka emoji za kopa. Kara Jeremia, sorry. Pole sana mdogo wangu, hakika hili halikubaliki. Sasa wewe una maoni gani kwa hiki ambacho ameweza kukiandika Shilole na haya matukio ambayo alikuweza kuyapitia kwenye ndoa yake na hakuweka wazi? Sasa leo ameweza kuweka wazi na watu wengi wameweza kujua, kwa sababu kuna vitu ambavyo alikuwa anapitia lakini ameweza kuvificha. Sasa leo vimefika hatua anaweza kuviweka leo wazi. Kuna vitu fulani ambapo amevumilia sana na ameona asije kufa na asije kuleta madhara fulani hivi mbeleni. Sasa ameweza kuweka hivyo. Wewe kama fans wa Bongo Flava, wa mwanadada Shilole wa industry ya Bongo Flava, pia ni mwanamke ambaye umekiona hiki, pia ni mwanaume ambaye umeguswa, unaweza kudrop comment hapo ili kuweza kusomana kimtindo. Mimi sina la ziada, nimekufikishia hii hapo ishinayo. Mimi ni White Boy, IG natumia kama White Boy underscore 55, lakini Facebook unaweza kucheck kama Wahid Boy Wahid, and I'm out.